Shall we gather at the river where bright angels' feet have trod, with His graceful tide forever flowing by the throne of God? Yes, we'll gather at the river, the beautiful, the beautiful river. Gather with the saints of the river that flows by the throne of God.
Sasa sikiliza hapa, maana mafundisho haya yataweza kukufaa sana na sana na sana. Jinsi ambavyo nilikuwa nimetangulia kusema ya kwamba sisi kama Waadventista, sisi ndio ambao tulipewa nuru kubwa sana ili iweze kuangaza katika dunia hii. Lakini tunapozungumza sasa hivi ni ya kwamba kanisa hili limeweza kuanguka. Kwa nini liweze kuanguka? Maana tunaposoma katika roho ya unabii tunaambiwa ya kwamba ama iliweza kutabiriwa na wale waanzilishi, ama niweze kutaja tu Dada White ambaye aliweza kutabiri ya kwamba mambo haya yatakapofanyika ni ya kwamba Roho wa Mungu hawezi ukatawala tena katika kanisa la Kiadventista. Lakini tunapoongea sasa hivi, jinsi ambavyo nilikuwa nimesema ya kwamba God will raise up men of keen perception, wale ambao watahakikisha ya kwamba kanisa la Mungu limesimama imara. Ndiye ambayo sasa kuna watu ambao wameweza kuteuliwa ili waweze kuhakikisha kwamba kanisa la Mungu limesimama imara. Sasa angalia hapa kuna wale ambao wanaamini tofauti, wanajiita Waadventista ndio, lakini wanaamini tofauti na kanisa la pale mwanzo. Kwanza ningependa kushukuru wale ambao wanaeneza ujumbe huu, maana ni ujumbe mzuri sana. Kwa hivyo ningependa kuwashukuru sana. Watu kama akina Francis Ndacha, kina Onyango, kina Mutisha, kina Tornado na wengine wengi. Naomba ya kwamba muweze kubarikiwa sana, maana ujumbe huu lazima ufikie Waadventista wote duniani kote, ya kwamba hawafai kufuata mfumo mpya. Mbona niseme mfumo mpya? Mfumo mpya ni hii ambayo imeweza kuungana na ulimwengu. Na Dada White alituonya katika 21 MR 380.1, hiyo ni manuscript release, ya kwamba we are in danger of becoming a sister to fallen Babylon. Maana kanisa litakuwa indeed corrupt na litaweza kuanguka. Na ni jambo ambalo limeweza kufanyika katika kanisa la leo la Kiadventista. Na unaposoma katika Testimonies to Ministers and Gospel Workers 42.1, Dada White alikuwa anazungumza kanisa la Mungu ama kanisa la Mungu lilikuwa katika hali ya uzuri, halikuwa limeanguka. Maana najua kuna wengine wataquote hiyo na wataniambia kwamba Dada White alisema ya kwamba kanisa la Kiadventista lisiweze kuitwa Babylon. Hiyo najua na nalifahamu vizuri. Maana Dada White anapozungumza mambo kama haya, kwanza nataka ujue ya kwamba kuna kitu kinaitwa time and place. Dada White akizungumza mambo haya, kanisa la Mungu lilikuwa katika hali nzuri, lilikuwa katika uzuri. Lakini tunapozungumza sasa hivi limeweza kuwa a new organization ambayo ilitabiriwa katika selected messages. Na mbona sasa tukue na mgawanyiko kama huo? Maana kuna wale ambao wametii na kuna wale ambao ni disobedient to God kupitia kwa viongozi, na viongozi hawa Mungu awasamehe. Hatusemi ya kwamba Mungu awalaani ama Nini, lakini tunawaombea ili muweze kurudi katika misingi ya imani. Maana unaposoma katika hii Declaration of the Fundamental Principles hauwezi pata fundisho ambalo linaongea kuhusu Utatu Mtakatifu ambayo iliweza kuharibu mambo. Na Dada White aliweza kuonya mtu ambaye anaitwa Kellogg ambaye aliandika kitabu kinaitwa The Living Temple, ambaye alijaribu kuleta fundisho la Utatu Mtakatifu, lakini Dada White akasema ya kwamba the content ambayo inapatikana katika kitabu hicho they are incorrect, na ya kwamba watu wataweka theory zao ambazo ukiona utadhani ya kwamba Dada White aliweza kusupport Trinity. Na nitaquote kitabu kinaitwa Evangelism. Hiyo ndiyo ambayo imepotosha wengi, imepotosha Waadventista, wanaona kana kwamba Dada White aliweza kusupport the doctrine of Trinity, lakini unaposoma katika Fundamental Principles hawezi ukapata. Maana nimeweza kuzungumzia number 1 na number 2 ya kwamba tuko na Mungu mmoja, a personal spiritual being. Number 2, that we have one Lord who is the Son of God. Kwa hivyo tunaona ya kwamba unabii umeweza kutimia. Angalia mambo na logo. Mambo na logo, Dada White aliweza kutabiri katika kitabu kinaitwa Selected Messages Volume 2 384.3, anaongelea kuhusu the third angel's banner. Yaani sisi kama Waadventista tunafaa kushikilia the banner ambayo tuliekewa kama Waadventista, ambayo iko na ama ni nembo ya malaika watatu, si ya msalaba kama ya sahi. Kwa hivyo hawa ni the new organization, wala ambao wanaamini katika msalaba, hawa ni the new organization, ama wanajiita tu Adventista kwa jina. Angalia mambo na marching, Dada White aliweza kutuonya. Mambo na Salvation Army methods aliweza kutuonya katika kitabu kinaitwa Testimonies for the Church, for the Churches Volume 8 184.3, ya kwamba Mungu ametuonyesha njia zake mazuri, lakini unapata ama anasema ya kwamba we are not supposed to make a great parade before men, lakini tuwaombee ama tusiongee mabaya kuhusu wale ambao wanafanya marching na parading, maana kuna honest souls pale ambao wataitwa na wataingia katika zizi la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba the different, kuna mambo mengi ambayo yameweza kufanyika ndiposa kanisa la SDA ya sasa, wacha nikuwe specific ya sasa, maana ile ya kitambo inashikilia the fundamental principles, hakuna mambo na marching. Nembo yao ni ya malaika, ni ya malaika ama iko na malaika watatu, na vitu kama women ordination hiyo hakuna. Lakini unapopata katika kanisa la sasa la SDA limeweza kuanguka, limeweza ama ile ambayo inaitwa mfumo mpya imeweza kuanguka, na watu wanaitwa kutoka pale, maana tayari limeweza kuwa Babeli. Kwa hivyo tunaporudia katika misingi ya kweli, tunapotumia nembo ya malaika watatu, tunapoachana na mambo na marching, mambo na women ordination na mambo mengine ambayo hatujaweza kuyataja, basi utaitwa Mwadventista wa Sabato. Kwa hivyo Mungu akubariki sana, maana unapoendelea kufuatilia ujumbe huu wa The Present Truth utapata kujua mengi na utapata kusimama imara katika safari hii ya imani. Ungana nasi tujifunze pamoja na mambo haya yaweze kuwa ya manufaa kwetu sisi. Kwa hivyo Waadventista popote mlipo, Mungu awabariki sana na tuweze kurudi katika misingi ya kweli, misingi ya imani yetu kama Waadventista.